Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika mwezi wa Shaaban, zimebaki siku 15 au 14 kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa tulipo Mtopanga Posta, opposite yake kuna Mewa Rehab, nyuma ya Mewa Rehab ikiwa ni ofisi ya Jumuiya ya Dawa ya Uislamu, madrasa ya wale waliosilimu. Uislamu, huu ndio mjengo halisi mnaouona, na kilio chetu bado kiko pale pale, kwa sababu yale malengo bado hayajatimia. Tunatamani lau kama inawezekana ingelikuwa sahihi kabla Ramadhani hiyo tushafinika, lakini sahihi imekuwa ni mtihani. Kwa hivyo Waislamu, ujumbe wetu ni kwamba tunachohitajia kwa muda huu wa sasa hapa ni chuma. Chuma bado tunahitajia kwa wingi, kwa sababu tumeitisha, lakini tumepata chuma kidogo sana. Tunahitaji chuma kwa wingi. Chuma zenyewe hazikosi gharama kwenye 150,000, ndio gharama ambayo iko ya hizo chuma za kufinika hapa peke yake, ili dari ifinikwe, ili tutoe zile mbao kule chini ziweze kufinikia dari, tayari wale walioslimu waanze kusoma masomo yao pale chini, na huku juu iwe ni ofisi ya dawa na maktaba ambayo itakuwa ina run harakati za dawa kwa jumla. Kwa hivyo kila mwenye kusikia ujumbe huu, Waislamu tunaomba imguse katika moyo wake, ajue kwamba bado jengo hili ni jengo ambalo linahusiana masaili ya dawa na limesimama kwa muda mrefu. Waliosilimu takriban 200 na ambao mpaka sasa wako mikononi mwetu hawajaanza kuisoma dini yao. Wallahi ni jambo la kusikitisha Waislamu, ambao linahitaji itisamu pamoja, tuungane, tuhakikishe kwamba mjengo wetu unaweza kuendelea. Inshallah, naomba uzidi kufuatilia, ni harakati nzito ambayo tunahitajia mpaka sasa. Mjengo ni kama unavyouona. Hii ndio sehemu halisi ambayo inahitaji kufinikwa, sehemu halisi ambayo inahitaji kufinikwa, na kunahitajika kokoto kiasi iko kidogo, lakini inataka kuongezewa, inahitajika mchanga, lakini chuma ndio kitu kikubwa ambacho kwa sasa imekuwa ni kikwazo kikubwa cha kuweza kuendelea na hii harakati. Labda baada ya chuma zishapatikana ndio tuangalie swala zima la simiti. Kwa hivyo chuma yako wallahi moja shilingi 1000, labda unachukua D8 shilingi 750, unachukua D8 shilingi 1000, D8 shilingi 7,000, shilingi 750, D10 shilingi 1000, D12 shilingi 1250, D16 shilingi 2300. Chuma moja peke yake Waislamu zinahitajika katika D16 chuma 26. Wewe Muislamu ukichukua moja, mwingine achukue moja, mwingine achukue ya pili, biidhnillah chuma 26 ni kidogo sana. Kwa hivyo inshallah, naomba ujumbe uliofika kwenu muweze kufanyia kazi inshallah. Maduati tuko hapa, amiri wenu katika harakati za dawa, jumuiya ya dawa Uislamu, tukiwa na ndugu yetu Al-Akh Ishaq Sasaka kutoka Nairobi, ambaye ni dai kutoka dai wa sehemu za Kitui County. Tuko pamoja naye hapa, naomba inshallah achukue ujumbe huu kidogo muweze kumsikia inshallah kuhusiana na swala hili, harakati nzima ya mjengo.
Kwa chini.
Stop.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika tunabudi kumshukuru Allah kwa tawfiki kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa tawfiki ya dini, kufahamisha dini yake Allah tabaraka wa taala, na tukawa miongoni mwa wenye kusimama na kuipeleka gurudumu hili la Uislamu. Kama mlivyoambiwa, jina ni Isaac Sasaka, nafahamika katika mitandao katika harakati ya da'wa kutoka sehemu za Nairobi, lakini mzaliwa kutoka Kitui County. Alhamdulillah, nikiwa na ndugu zangu kutoka kaunti ya Mombasa 001, amiri wetu, amiri da'wa, amiri wa jumuiya ya da'wa ya Uislamu na amiri kadhalika wa wahadhiri katika Jamhuri ya Kenya. Alhamdulillah, hiyo cheo tulimpa juzi baada ya kufanyika uchaguzi wa Kenya nzima ya wahubiri, akawa ndio kiongozi wetu katika harakati za da'wa nzima. Na hapa ambaye tulipo ni sehemu ambaye mashallah ndugu yetu aliweza kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ipatikane sehemu angalau wale ambaye wanaingia katika dini waweze kupata elimu yao, kwa sababu hakuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kufanyika katika Uislamu kama kumsilimisha mtu na kumfunza dini.
Kumsilimisha mtu na kumwacha mtu inakuwa haina faida, kwa maana akishakosa mwelekeo itabidi arudi katika dini yake ya zamani. Lakini akisoma dini na akafahamu Uislamu, inakuwa kwetu ndio jukumu kubwa ambayo tuko nalo, kwa sababu akishasoma dini naye atapeleka ule ujumbe wa Uislamu kwa wengine, maana tayari ashapata ujumbe ule na akauelewa ule ujumbe. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo imepatikana na alhamdulillah, umeona mahali ambaye tumefika mpaka sasa hivi tumefika ni ghorofa ya kwanza sasa kuweza kuifunika, masomo yaweze kuanza. Kwa hivyo hii ndio harakati ambayo tuko naye, lakini naomba Waislamu, kama angepatikana Muislamu mmoja insha Allahu taala, wewe ambao unampenda Allah, unajua faida ya kazi kama hii, unajua jukumu la kazi kama hii, na tunajua faida ya kumfundisha mtu kitabu cha Allah, kumfundisha mtu dini. Leo ni almost miaka 3 ambayo imepita tangu mjengo kama huu uweze kuanza, ambaye leo hii Waislamu wanajenga nyumba zao na miezi 6. Mwaka mzima nyumba ishakamilika na wateja washaingia pale ndani, na hiyo imesaulika. Lakini hii nyumba ambayo imetolewa kwa ajili ya kusimamisha mambo ya dini inakuwa ni uzito, imekuwa ni mtihani kwetu. Leo kuna watu ambao wamesilimu na mpaka saa hii mpaka alifu hajajua ni kitu gani, hajui kutawadha, hajui nini, hajui nini wala hajui nini. Yeye amesilimu akapatiwa jina, anasubiri mpaka apate mahali ya kwenda kusoma. Hawa ni watu ambao kuna familia, wako na watoto, hawawezi kwenda kupelekwa madrasa, kwenda boarding, kwa maana kwa majukumu yao ya familia, kama baba, kama kina mama wamesilimu, hawawezi kwenda madrasa. Kwa hivyo hawa ni lazima wanafanya shughuli yao na kupatia yao nafasi yao, wanakuja kusoma, kama ni 1 hour, ni 2 hours, ni 3 hours, wanakuja kupata elimu sehemu kama hii. Inakuwa ni mtihani, mtu amesilimu na mpaka sasa hajaweza kupata elimu ya dini, hata sala yake haijui, inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo tungeomba angepatikana Muislamu mmoja, naelekea Ramadhani, Muislamu chukua thawabu kama hizi, angalau hiki kirumu ambaye kia hapa, kabla tuweze kufunika kule juu na tufanye harakati yote, hii kirumu ambaye kiko hapa, insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akijalia, tuanzie hapa, hii iwe ndiyo ofisi na iwe ndiyo madrasa insha Allah taala. Wale waliosilimu kuliko wakaendelea kukaa kule nje insha Allah taala bila kufahamu dini yao, bila kufahamu sala, bila kufahamu chochote, inakuwa ni mtihani. Apatikane Muislamu mmoja mwenye kuwa na mahaba na dini hii, maana kina mama au apatikane ni mzee wenye kuwa na mahaba na dini kama walivyopatikana wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maswahaba wote walikuwa wanapenda kheri, lakini ndani yake kuna yule ambaye alikuwa anaongoza katika mambo ya kheri, ambaye hakupatikana mwingine wenye kusimama kama yeye, akiitwa Abubakar Sadiq. Huyu alikuwa ni kigogo katika vigogo ambaye waliosimama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupeleka dini mbele. Tunaomba apatikane Muislamu mmoja, hii ni kina mama hao ni katika wanaume, insha Allah taala ajitokeze. Hii sehemu ni kupiga plasta, iwekwe na hizi maframe za mlango insha Allah taala, iwekwe na simiti chini, iwekwe na floor chini insha Allah taala, kabla tuanze kufunika kule, tayari klasi ianze hapa. Hii ni kitu ambayo inaweza kupatikana miezi 2 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tukajaza wanafunzi hapa wakaendelea kusoma kabla tumalizie harakati ambayo iko kule juu insha Allah taala. Na Muislamu wallahi, unavyotufanyia jambo kama hili hatutakusahau katika sala zetu, katika dua zetu, utakuwa umefanya jambo kubwa sana, because kilio chetu kikubwa insha Allah taala ni kilio cha kwa sababu ya wale walioingia katika dini wapate knowledge, wapate elimu yao, waweze kufahamu dini yao. Hiyo ndio kilio chetu kikubwa. Tunasimama kwenye viwanja kuwasilimisha watu, kuwaingiza watu katika dini, lakini inakuwa ni masikitiko baadaye, kwa sababu tunakosa namna ya kuweza kuwafanya tu kama yule ambaye wako tayari kwenda kusoma. Kama ni kijana amesilimu, umri wake ni mdogo, tunamfanyia mpango, anaenda boarding kwenda kusoma. Lakini kama ni mtu mzima amesilimu na watu wazima wanaingia katika dini, inakuwa namna gani? Inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo hii sehemu inatosha insha Allah taala, kabla tuanze kufunika kule juu na madrasa iendelee, kuna ofisi ya dawa iendelee na maktaba iendelee hapa chini insha Allah taala. Hiki kirumu Muislamu utashindwaje kupiga plasta hapa? Muislamu utashindwaje kuweka carpet hapa, kuweka mlango hapa? Ni pesa ndogo sana. Apatikane Muislamu moja kabla tuingie Ramadhani insha Allah taala, hii klasi mara moja iweze kuanza insha Allah taala, na watu wasome dini insha Allah taala. Kama uko tayari, namba ya simu ndio hiyo inapita pale, chukua namba tuwasiliane na wewe insha Allah taala. Hii klasi kwanza tuimalizie, mahali imebakia ni plasta, mnaona, na hapa du ceiling ifanyiwe mara moja, tuweke feni, tuweke mabusati hapa chini, wanafunzi tayari waanze kusoma. Hii itakuwa ni madrasa, itakuwa ndio ofisi ya jumuiya kabla kumaliza harakati ambayo tuko naye kupeleka muhadhara kule juu inshallah, ama kupeleka harakati kule juu inshallah taala. Kama unavyoona, hii ndio harakati ambayo tuko nayo na ndio jengo nzima ambayo tuko nalo katika mtaa huu wetu ambaye tumeelezea kwa upana siku nyingi. Tunapoona hiyo ni ngazi ya kupanda kule juu ambayo itakuwa na maofisi.
Kutakuwa na maktaba kule juu insha Allah taala, na katika fikra zetu insha Allah taala vile vile kutakuwa na studio nzima kwa ajili ya kusambaza ujumbe wa Uislamu insha Allah taala, ambaye ndio plani kubwa ambayo tuko nayo insha Allah taala, na Allah akijalia itakuwa ni sababu ya kupatikana redio ya Kiislamu Julai FM insha Allah taala. Allah akijalia itakuwa ni sababu kupatikana Julai FM, Julai TV insha Allah taala katika mjengo kama huu. Tuna malengo makubwa. Kwa hivyo Muislamu aweza kuangalia ni wapi insha Allah utaweza kucheza, waweza kuchukua nafasi ukasema mimi hiyo room ya Julai FM nitaisimamia kuifanyia plaster na kila kitu. Mwingine aseme Julai office nitaisimamia nifanyie kila kitu. Tuna malengo makubwa, lakini mpaka sasa hivi watu wa kusimama na wao imekuwa ni mtihani. Kila mtu yuko busy, haikimbiza dunia. Waislamu tusisahau na akhira yetu insha Allah taala, na hapa ndio mahali ambayo tunatafuta kesho na kufuna kule akhira, na Mwenyezi Mungu insha Allah taala atukubalie amali yetu ambayo tunaifanya, na iwe ndio sababu tuandikwe katika hasanati ya kupata jana, kupata rehma ya Allah subhanahu wa taala, kwa sababu sisi zote tuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, sisi zote tutaka radhi ya Mwenyezi Mungu insha Allah taala. Kwa hivyo tunaombeni ushirikiano, sisi pamoja na nyinyi tuwe pamoja kupeleka gurudumu kwa muda ambaye kidogo tumepatiwa kuishi duniani, tushirikiane insha Allah taala. Sisi tukiondoka, wapatikane watu wakaendelesha katika kama hii ambayo tumeweza kuianzisha na misingi ya dawa ambayo tumeweza kuiweka insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.